Inasemekana AI inaenda kuwa so intelligent itafika human level.
Mm.
And I think the first AI kucommit suicide itakuwa Africa.
Mm.
Because itaingia pale jo isikie,
Eh, eh.
Eh, eh, eh.
how was your day? Uko wacha tu ni hanzi.
Eh.
Kwanza Ruto.
Wacha niongee nitoke.
Ay, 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 ay.
Iko Nini.
Iko nene.
Ekonene.
Episode 389 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yep.
Yeah, na saizi imebakisha how many days? 8 days to Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. Tukikwambia first of all Jamhuri Day, lakini Jamhuri Day yako ingekubamba sana, ungekuwa ushachukua tikiti jo.
Yeah.
8 nights peke yake ndio zimebaki, si ndio?
Yep.
Mm.
Yeah.
Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4 going down Nairobi Cinema. Gets open at 6 p.m. Show tuna expect kuimeisha by 10 p.m.
Yeah.
Why? 'Cause tayari mpenzi wako atakuwa tayari kwenda kufanya mapenzi na wewe baada ya kucheka, si ndio?
Sinaloa.
Mm-hmm.
So make sure tumepatana. Hiyo ni next week on Saturday, Rapcha the Scientist Raw and Uncut 4. And a big shout out to everyone ule amekuwa mdhamini, si ndio?
Yeah.
Mm.
Mr. Kanstu Ferguson, we see you. Alafu pia Mr. Mobek alisema jo acheki jo.
Mm.
Mr.
Mobek alisema tulieni jo,
Mobeka.
Mm.
tikiti zinakuja.
Uh-huh.
Alafu pia Blessed 112 akasema tulieni, tikiti zinakuja.
Mm. Ah.
Yeah.
So asanteni kwao na kwa everyone vile tutapatana hiyo siku. Make sure umetokea vile tumesema ya kuja kuja na mpenzi, si ndio?
Yeah, yeah.
Njoo na mpenzi.
Pia yeye kuja na mpenzi.
Eh?
Yeah.
Mpenzi wangu comedy mimi nakuja naye.
Okay, guy.
Atakuwemo mle ndani.
Mpenzi wangu comedy, mpenzi wangu comedy.
Cheki. Hiyo time tumianga mpenzi hawezi kupatia joto. Hiyo time unajuaga you are doing what.
Mpenzi wangu comedy ndugu.
So.
Mwelewe yani sisi tuko kutoka kule Tanganyika sisi hatutaki mambo.
Mm.
Mm?
Zake nuna allow this disrespect to you.
Wacha tu wameamua kutukosea heshima.
Unajua siku hizi tuna respect because mko juu yetu kibiashara.
Eh.
So, hiyo tu kibiashara na kimziki pia.
Na nini ingine? Yeah.
Mm.
Oh, okay.
Msikosee heshima mtu wetu wa Tandale.
Hey, okay.
Tandale kule.
Yule anatoka Tandale mle Tandale.
Yeah.
Huku kwenu jina gani linaendana na Tandale? Labda tu ni Kitale na ile ingine inaitwa nini?
Yeah. Githare.
Githare na Moyale.
Moyale.
Sisi tunayo Tandale.
So tukinini wacha pia turemind wase kuwa this is the open festive season. So since the open festive season this weekend, hii ni kutokea Friday the 13th of December hadi 16th of December, kuna channel tutapata, and that's Super Sport Premier League, Super Sport Football Plus na Super Sport Action, na hii ni courtesy of GoTV. Na all una need tu ni package ya GoTV Plus ama GoTV Supermax, na utabaki umepata hizi channels zote, cause vile tumesema jo, kuna vile sherehe inajipa na GoTV, si ndio?
Mhm.
Yeah.
So tukibonga juu ya football, of course sisi kama wana Arsenali hatuna furaha mingi. Kuna tu mse amekuwa akismile jo, iko sisi si ma title contenders, alafu unachiki inasema hivyo, alafu unachiki imesmile zile za
Mm. Mm. Asma la.
Alafu ukitoka nje, ushai notice kutoka nje
Kwani eh.
Mm.
alafu upate Ian akiwa peke yake, unasikia Cole Palmer.
Mm.
Unampata iko.
Hapana, raia iko inafikiri hatujuagi.
Egong, egong, egonga.
We know what you do,
Egonga mtu wangu.
Ian. We know what you do, Ian. So hizi kujichocha tunajua.
No, I'm like, you know when you're surrounded by unfortunates, eh? You don't rub your victory.
Yuke ulionako kapalenka vile walikasifu.
Actually, but yeah, but hata sijapost jo.
Panenka, Panenka.
Yeah.
Sijaanza kupost.
Baka washaanza kusema it is the greatest G penalty.
But
Mnakuanga za ovyo.
no, yeah, he's the best. Akona hiyo record.
Yeah.
Yeah, amescore 12 over 12.
Amescore trophy.
Eh?
He's the best to ever do it.
Oh. Oh,
Yeah.
Si hapana.
kwa hivyo sio ati mkujichocha.
Sikujichocha.
Hatujichochi.
Yeah.
Okay, so na yeah, I wish you three
Alafu you guys, jo, I think ni Panenka. Jo, ila sema Palenka.
Eh? Si Palenka.
Ni Panenka.
Oh.
nimesikia hiyo. Ni Panenka.
Yeah, jo, nashindwa.
Panenka ni ile anakachip right
Eh.
Sikuwaga hivi.
where you are. Eh.
Unajua nini? Mafans wengi wa hii team nini wako West Africa. So hapo ndo nilipata Palenka. I think nilifollow tu hizo raya from Nigeria.
Yeah.
Oga, you dey see that Palenka?
Yeah. What thing be this?
Oh, mbona Nigeria mko Nigeria kuna hizo raya za Chelsea.
Yeah.
I think ni juu Drogba maybe.
Ono John Obi Mikel.
Eh?
Oh, yeah.
Alafu akina Essien waliko hizo bado ni
Drogba, yeah.
Oh.
West, yeah.
Hizo raya ziko huko mob jo.
Yeah, alafu nini hizi stori za kina Panenka kitufanyaga zinakuwa possible ni juu ase ni professional goalkeepers. Wajua ni professional ka sisi hatudaivigi, tunaingojaga.
Yeah.
Ukiwa mtu hiyo unashindwa ama gola anamwagwa kwa nini? Mimi sijai mwagwa. Yeah, cause unajua wewe unangoja igongwe ndio uruke.
Ndio uruke.
Yeah.
Yeah.
But sasa hizi raya zinajuaga.
Yeah.
Yeah, so ukitaka nini, that's why sometimes inakuwaga tricky sana for football players gola akiwa anangoja, cause wanashindagwa wadu nini. Kwa sababu kigonga lazima sasa igonge,
Yeah.
Oh yeah.
unajua, na inaweza end up imeenda juu, inaweza end up ime. So mi saa zingine mi feel ni kama unafaa kuwa tu unprofessional, ni just wait.
Yeah, kiasi.
Yeah, unangoja tu.
Wait tu. Alafu ukakashikilia jo, kapanenka.
Eh.
Umekashikilia alafu kwanza mseka nani vile amescore hizo bao zote. You just know he's going to score. Everyone expects him to score. So just wait.
Yeah. Yeah.
Let him make his decision. Unajua. But you guy tumekubali jo. Maresca tumekubali.
Thanks.
Mko sawa, mko sawa, mko sawa.
Wacha tuone vile kataenda.
Mnatupatia ka tension. Unajua last weekend at least nilianza kuona hey, Chelsea you guys. Unajua nilikuwa nawaangalia tu kiraya.
Yeah, hata mimi jo.
Nilikuwa nawaangalia kiraya hawa si hawana hata sponsor kwa jazi watafanya nini? Kumbe
Aya, hiyo 3 haikuwagi sponsor?
you guy hawana sponsor, hawana 3.
Hii season, ujiona jazi yangu?
Yeah.
You guy ni blue tupu.
Sasa ndio matimu zimeanza kupay attention kweli.
Yeah.
Sasa ndio tuna
Oh shit.
You guys tuna perform hivi,
Yaani mko mmedharauliwa hivyo?
you guy wamedharauliwa, hawana sponsor you guy.
hata tuna sponsor.
Sikuwa najua jo.
Saira tunaweza toa nini? Saira hata tunaweza nyang'anya sponsor.
Yeah.
Maybe next game tutakuwa na Fly Emirates.
You guy hata DStv hawajawacheki you guy.
Itakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah, wanafaa.
Hata Sport Pesa.
Yeah, jo.
You guy hakuna mtu yoyote.
Oh, but vile tumewaambia jo, kuna vile ni the open festive season. So for this weekend, ukiwa na GoTV Plus na ukiwa na GoTV nini Supermax, utabaki umepata Premier League, Football Plus na Action, na uta watch all the games, si ndio?
Yeah.
Yes.
Hii weekend Chelsea mnacheza nani? Yeah. Yeah.
Damn.
Yani time unashinda, usha notice like team ikianza kushinda.
Damn.
Usifan origi.
Like who's our next casualty?
Yeah. Zi like hii raya, like wanacheza na
Usifan origi. No.
As in, oh, tuko na
Brentford.
Brentford itawachapa you guy.
Brentford.
Zi.
Okay.
Cucurella kuja na hizo viatu akanyage tena nyasi zitoe hiyo kamba.
Yeah.
Hii raya upenda kujichocha. You guys utulia jo.
Ah, sina sema, unajua alikuwa anajifanya hajafunga kamba.
Nyi mnachezana?
Sitacheza na Everton.
Cause unasahau si tukicheza, pia nyi mnacheza.
Eh? Alikuwa anajifanya ati hajafunga kamba. Hmm?
No, ni viatu zilikuwa zina slip.
Yeah. Tuko na chance ya ku go ahead of nyinyi na 1 point, but siku hizi sina faith. Because mnacheza, I think
Na mbona
You
nyinyi mnacheza
tunacheza
guys tunacheza na timu
Sunday.
Sato na tunacheza leo?
gani?
Mnacheza Sunday. Si ni Wednesday? Yeah. So Wednesday you still have 2 days. Friday na nini.
Oh. Si kama kuna hiyo chance mwichukue.
So tunacheza Saturday. I don't know kama tutachukua. Like Arsenal this time sikudanganyi. It's not even fun. Like lazima tungoje corner, like what the team inani.
Rasa ya mtu.
Ay, lakini kona you guys zinanibamba.
But hata mimi zinanibamba man.
Yeah.
Hey, you guys
Because
Mi kile
yo.
zinafanya
Ah, zinanimaliza manze.
inaniudhi ni like atu
because
Eh? Eh.
try kuiangalia hivi mwafu. Ka tungekuwa tuna shinda through corners, tungekuwa tuna go through hiyo crisis saizi.
Yeah.
Na hiyo crisis ndo waga ina pile up. Unacheki ile design ya Man City. Mtu lose tatu inakuwa ni crisis, huwezi rudi.
Yeah.
So I would rather to nini na corner kiasi while we try to figure ourselves out. Sisi haitaendelea hivi till the end of the season.
Alafu unajua kona siku hizi nimezifigure out.
Haitaendelea hivi.
Mnajua nini happen wakifanya hivi?
Ah, sijawatch.
Mjawatch? Enda watch. As soon as
Like I'm free ama?
just before they kick the ball, ikuwe ni yes.
Anawambia like ana go for the head ama.
Zi. Haikuwagi ni go for. Inakuwaga tu akinua hivi chaos inaanza immediately.
Ah.
Martinelli amesukuma huyu msee mgongo, huyu mwingine amesukuma huyu, huyu amekimbia, confusing, ndio sasa inagongwa.
Ai, eh.
Yeah, but enda watch tu.
Ah.
Every time mkono ikinuliwa, sasa ndio wasa wanaanza kumove.
Eh.
Before
Eh.
Oh.
Eh.
inuliwe, kila mtu yuko huko nyuma. Then ikinuliwa ni iko nini, gonga huyu, gonga.
Ah, you guys siku hizi wananibamba mbaya.
Yeah, 'cause it's
Yeah.
Alafu Declan waga anakuja mbele kabisa.
still a strat ni ya, yeah.
Yeah.
Anavuta waseka wawili.
Mi reason nachiki nasema inanikatia ni I feel like nani si lethal, anaitwa Arteta. Siko ubaya, but mi saizi nimeanza kubelieve anyone who's not good enough for Pep Guardiola is not good enough for Arsenal. Jesus si good enough for Arsenal. Zinchenko si good enough for Arsenal. Sterling si good enough for Arsenal. Unacheki? And I feel like nimefika hiyo level sasa nasema yenyewe ule mse, the only mistake Pep asha make ni Cole Palmer.
Ni wetu.
That's the only mistake Pep amemake.
Mm.
Lakini ama players jo, Jesus sijui 26 games without a goal. Hiyo ni kama ile time Giroud alitucost Premier League. Unakumbuka?
Mm.
Giroud aliendaga na ilikuwa 12 games na tulijam.
Mm.
Giroud angescore kwa hizo 12 games tungechukua league. Ile time ya nini ilikuwa inaitwa wala say Leicester.
Mm. Nani? Ah. Mm.
Hiyo mwaka ya Leicester Giroud alienda on a 12 game run.
So Jesus ako in the wilderness.
Acheki, you're not good enough.
Jesus si bado hiyo injury ama ashapona?
Yeah, Jesus yuko in the wilderness.
Si naona bado ana recover.
Nani Jesus?
Mm.
Kurecover gani? You can either score goals ama you can't.
You can't.
Mm.
Hii juzi mazee kuna alikuwa na goli
Mm.
Yeah, akahesitate.
akahesitate ile tu
Yeah.
Mm.
We try kuimagine.
juu ile angeinua tu mguu angefunga bao,
Mm.
We try kuimagine Sanchez jo.
but
Sanchez kwa hii team.
mazee
Ah. Kuna vitu zenye Wenger jo alitucost lakini. Yaani Sanchez, kwa Sanchez ndiye alifanya tukashinda nini?
Mm. Mm. Mm.
FA.
FA Cup.
Yeah.
Otherwise ka Sanchez hakuwahi kuja Arsenal hatungewahi FA Cup.
Mm. Mm.
Yeah, that's how much
Sanchez alikuwa fiti, you guy.
Sanchez alafu wanafanya jo tunaenjoy futa jo.
Mm.
Alafu watu kama humushinda kwa wanatolewa wapi jo?
Mm.
Because hatujai kuwa na workhorse ka huyo.
Mm.
Unakumbuka?
Yeah, saizi hakuna.
Mm.
Hiyo nije ilikuwa 90 minutes.
Mm. Mm.
Kama ever running, ako up
Alikuwa
Yeah.
and down, up and down.
kanakimbia jo, Cazorla.
Yeah.
Mm.
Mm.
Hiyo time tule nini. But sawa, acha tubonge juu ya vitu kadhaa zile zime happen. Na one of the news making headlines ni kuna vile gava inatumia NIS, na hiyo ni kugauge public opinion. So saa hizi ukienda kwa bar alafu pate tu raia imekuuliza, hii serikali unaiona aje?
Mm.
Mm.
Unafikiria ni conversation, kumbe raia ni ya NIS.
Mm. Kumbe ni testimony.
Mm.
Baadaye unanokiwa mlango, ulikuwa unasema nini?
Mm. Wamerudisha hizo vako za Moi, you guy.
Sasa mua.
Yeah, jo.
Eh.
Yeah, watu wamerudi hivyo. So ilikuwa inasema ati the poll is
Eh.
Mm.
about issues that dominate Kenyans' lives, such as the cost of living and healthcare. An officer who's involved in the survey says that they are mostly receiving negative responses. Arudi Sugoi.
Mm.
Yeah, so mesikia hiyo.
Oh.
So mnafeel aje?
Eh. Mm.
Ja, random conversations.
Mi hata mi ile kitu yani siku hizi kwanza Uber na wewe utajashikwa wewe.
Mm.
Si
Yeah.
Yeah.
unajua si uenda na Uber na huyu msee.
Mm.
Yo,
Ah, mila.
Huyu msee huanza kwa conversation na madere.
akanichoma tu.
Mm.
Na hao madere ndio huanza.
Eh.
Mi tayari mi hujua sasa kuna mahali wanapeleka hii info.
Eh. Eh.
Oh.
Haezi tu anza hivyo.
Eh.
Tina hii serikali like
Kuna wakati hamtafika nini
Yeah.
Mm.
nigga, let's drive.
destination.
Eh. Ah, mi waga nawambia tu live.
Yeah. Mm.
Nawambia wewe unaenda kufunga kazi. We ngoja tu Ruto arudi. Hii gari utauza.
So waga anaongea na hao mazee story ya politics nashinda
Ah, muchapiana. Hata wase wa nduthi. Hata wenye nimekaa naye leo.
mimi
Hata karibu apate accident. Ati sirudi kwetu nyumbani saa pia huyu jamaa.
Mm.
Sijamaliza miaka 4 Nairobi na ndiye anataka kunirudisha. Amenitolea za ovyo.
Eh.
Naambia vumilia ndugu. Vumilia tu ndugu.
Mm.
Hii miaka 3 iishe.
Mi
Yeah.
I think
wakianzishaga tu hizo makonvo zao za politics. Mi waga tu
Huwa unalengaga kabisa.
unamsikiza tu sasa, yeye ndio anaongea sasa.
Yeah.
Mi sijui nini, oh yeah, okay.
Hiyo uko disciplined.
Mi niko kama natumia wase wa Uber jo, inaweza kuwa pia mimi niko pabaya.
Oh, pia.
Juu mimi huacha with my
Hata mimi.
Oh, pia unawapatiaga hiyo 2 cents.
2 cents. So ati ni ngapi hiyo imefika ngapi?
Ah. Eh.
Niambia ni 230.
Mm.
Okay, sawa, tano tena.
Mm.
Lazima ni drop ka kitu.
Yeah.
Hata kama ni msee wa nduthi.
Eh.
Akujanga nikimwhisperia with sweet nothing soup.
Mm.
Mwambie sasa naona
Lakini sana sana muta kuianza vile umesema. Hivyo hivyo ndo muta ndio nisikie vile atasema.
ni tano tena, no?
Zizi. Asema mimi naona Ruto akirudi. Ruto mimi naona hakuna mahali anaenda huyu jamaa. Naona speed imeanza kuongezeka. Hey, jamaa ameanza kujaa.
Yeah.
Naanza, hey, we unasema nini?
So inaitwa nini? Another headline ilikuwa kwa The Star ni Muhoho set for CS post and maybe Ruto's number 2. So the story is brother ya Uhuru anaweza end up akiwa running mate wa Ruto in 2027.
What happened to Kindiki?
And Kithure Kindiki sinapata tu Kindiki tu akienda huko.
Nikindiki up his coat something.
Yeah. So wacha niulize opinion yenu Muhoho.
Mi hata sijui. Okay, fuck, I'm going to annoy other people.
Yeah, sini bro nani?
Mi hujua tu hivyo tu. Any other thing, hata sura yake vile yeye hukaa, sijui.
Yeah. Anakaa tu fana na Uhuru kidogo tu kwa mbali, yeah.
Mm. Mm.
But yeah, bro Uhuru kwa
I mean, hiyo inamaanisha legacy tu inaendelea. Tunabaki yaani tangu independence itakuwa tu inarushwa between a few families.
Yeah.
Mm. Mm.
Nani is the only outlier? Msee wa
Kibaki.
Mm.
Oh yeah,
Kibaki na Ruto.
Mm.
Kibaki na Ruto.
Mm.
Hata ukiangalia Kibaki in some way ni KANU.
In some way alikuwa, yeah, KANU bado.
Mm.
Alikuwa vice president and nani.
Yeah.
So
Yeah, at some point. Ruto amepitia tu the school of Moi.
Mm.
You guys don't care kama hata Obama ni running mate wa Ruto 2027.
Mm. Mm.
Ule mtu yoyote ako side na yeye.
anamuopo hiyo side ingine, si tuko na yeye.
Mm. Si tuko pande hii ingine vile huyu msee amesema.
But hiyo ni kitu moja unichekeshaga.
Mm.
Ile
So hiyo ndio ilikuwa meeting. Oh, sorry.
Yeah, this hizo ni nini? Haikuwa national interest. Ilikuwa ni personal interest.
yeah, haiko national.
Mm.
Yeah, haiko.
Cause wakiweka bro yake pale inakaa kuna mahali kuna streams za revenue, eh?
Mm. Mm.
The things they need to iron out.
Lakini watachapa chini mbaya.
Lakini hata vile mmebonga juu ya Muhoho, na msisahau train of thought zenyu.
Mm. Mm.
Stand up comedy era ya saizi iko up kwa channel yake.
Mm.
Yeah.
Channel yako inaitwa nini jo you?
Chizi Podcast. Channel yangu ni Rapcha Scientist.
Yes.
Mm.
So iko up kwa Rapcha Scientist.
Mm. Mm.
Sanza baki wamecheki Rowan and Cat 3. Make sure jo umetokea jo. Hii Raheli joke juu ya Muhoho, that's why nimekumbuka jo.
Mm. Mm.
So make sure umecheck up channel yake, alafu make sure pia next week tuko pamoja.
Mm.
Hii story ya Muhoho mimi naiangalia from a very different perspective.
Mm.
Muhoho kuwa number 2 might actually be the thing that ends up saving Kenya. Unajua kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sasa ODM itabidi itoke gava.
Mm. Mm.
I think the only reason ODM iko gava ni juu wanafikiria watapatiwa number 2.
Mm.
The minute Muhoho amerudi, sasa ODM inaweza kuwa like wakwende huko.
Mm.
Na akikwenda huko wakiamua kuback Kalonzo, I think the mountain is so angry that I don't think hata Muhoho ataget the mountain 100%.
Mm. Mm. Mm.
Wacheki, so in the process sasa maybe that's the way tunaweza enda tukiget rid of Ruto. Yeah, so I feel like because hata kuna sona sema hivyo, this Muhoho is to nini tame ODM, because ODM nasikia zimekuwa jo zikidungia Ruto jo saa 9 usiku.
Mm. Mm. You guy,
Yeah, akiwa kwa boxers iko, unalala?
Kwanza nani akai kufanya atulie tu?
Yeah. Alafu unajua lazima muulize, umevaa pajama sema umelala usingizi wa pono?
They are new to power.
Yeah.
You guy unajua mpaka
Like,
Yeah.
hizi raia waga zinaongea kwa bunge la wananchi. You guys zimekuwa zikithreaten Ruto mbaya.
Yeah.
Usipopea baba, tunakupatia warning. You guy. As in wanampatia conditions every time. Every time. Mpaka kuna raia fulani nilisikia akisema hizo ministry hazitoshi.
Oh, tuongeze kama nne hivi.
Hazitoshi. Tunadharauliwa kidogo kwa serikali lakini ni sawa.
Yeah.
So ODM wakitoka, you guy. ODM wakitoka jo, itakuwa ni kama ile time Rawa alitoka kwa time ya Moi ile.
Yeah.
Ile time.
That's why I feel like this might actually be good.
Mm. Mm.
Hii ni poa vile Uhuru ame nini, cause
So you're actually the would you your people, let me
yes.
Mm.
just use your
Yes.
Mm.
Yeah.
people for in this context.
Mm. Mm.
They would settle for number 2 after fighting for number 1 all that long.
Yes, I think they'd settle for number 2 more than they'd settle for number what the fuck.
Mm.
Because unajua so far Muhoho akiingia ni what the fuck.
Mm.
Because deal itakuwa ni 10 kwako alafu
Mm. Mm.
10 kwa Muhoho.
10 kwangu. So kile itakuwa ni Muhoho atachukua from 2032 to 2042. Alafu unajua nani anangoja jo? The first female president jo. Charlene Ruto.
Mm.
Yeah.
Sijui kama mlicheki ile video jo iko na go round. Sikuwa nataka kubonga jo hii video lakini lazima niwaulize. Unajua nabonga jo video gani?
Gani hiyo? Zi.
Eh?
Ile nilituma.
Yeah? Wewe ndio ulituma hiyo video?
Mm.
Yeah. Unaweza i describe jo?
Sikuicheki jo.
Lakini msinikujie pia mimi
Mm.
Yeah.
nilipata mahali.
Mm.
Yeah.
Anyway, ilikuwa ni Charlene akitembea na hizi ni high heels.
Mm.
Yeah.
Zinaitwa high heels.
Oh!
Alafu akapata best ya Bill Gates, yule pia anatembea hivyo.
Eh, eh,
Akabeste ka Bill Gates jo kako kanatembea jo.
Yeah.
Nani exactly ka huyo dem jo.
eh, eh.
Exactly, copy, yani hivyo.
Mm, mm, mm,
Yaani mpaka unashindwa. Like we ni babi. Unajua kitu moja si usahau.
mm, mm.
Charlene ni babi. Charlene ni
Ni punk, yeah.
I think nishaona hiyo video.
punk.
Ile waga anatembea nikaa anaumia mguu.
Unajua hivyo cause yeah, cause budake amekuwa like president stroke whatever, like politician since day one.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna vile unafaa kuona struggle kutembea na high heels. Ni kama umetoka, ni kama uko na dutu.
Ah.
Wote umeonekana uko na dutu.
Mm, mm.
Oh shit, we umeipeleka design
Yeah, jo.
Mm.
nyingine, mimi sikuwa nafikiria hivyo.
Mm.
Yeah, watembeaga jo ni kama iko na Jay-Z,
Shida
Sasa anakaa anacheza
Jigga.
yangu si eti
Jay-Z.
You guy unajua hii raya vile unikalia. Ananikalianga hao watoi wake hawajakula life. Mi nikiangalia tu vipoa.
Wala ni wapunk jo.
Zi hawajakula life you guy.
Lakini hata kama ni punks, si lazima pia.
Ukiwacheki tu vile wanakaa. Mm.
Unajua hizo Ziko na levels. Kuna wale wanajua kutembea na zile high kabisa.
Yeah.
So wewe ukiona hizo zinakupatia shida, si uende tu na hii ya kawaida, bado itakuwa tu ni high. Si lazima uvae hizo alafu uanze kutembea hapo ni kaa nini.
Eh. Alikuwa anatembea juu, nilionaga hiyo video, I think. Niliona alikuwa anatembea.
But sasa hujaona hiyo msee ameweka split screen ya yeye na best ya Bill Gates hapo kando.
Yeah, lakini sasa yeah. Yeah, Au best ya Bill Gates, unajua kitu fani ni ati kama ujakani jo, hata ni take back to the year 1989 jo, kulikuwa na Ondiek na Ojwang. Nakumbuka Ojwang isa ni kwa side za kina mother. Ojwang alikuwa castrated. So since alikuwa castrated because ilikuwa anaraiziwa for meat. So Ojwang kikubwa, raisiwa for meat, alafu kulikuwa na Ondiek. Ondiek kwa chiki balls zina hang hapo nyuma. So zilikuwa zikipatana balls, he takes balls. Yani Ojwang hakuwa anajua kufight. Unajua hiyo design sasa, yeah. So this time jo, hiyo nini kaa itu shalini kuna shida. Oh, shit, shit. Mnasema tutakujua, eh?
Ay, ay, ay.
But so wase kadhaa inasemekana watarudi.
Ah, my
Mutahi Kagwe wasema atarudi. Kuna msanii anaitwa Delito Moreithi. Delito Moreithi ni nani? Kusura yeye anarudi, alafu pia Kibicho. Kibicho anarudi. Sawa, ndio wase nani ametetea.
Nani arudi? Niko nimeona pia kwa one of the dailies na Azi.
Matiang'i, yeah. Ah.
Matiang'i arudi.
Walikuwa wameweka Matiang'i education.
Matiang'i.
Yeah, Matiang'i I doubt.
Nani alikuwa na trend ati anarudi for water?
Walikuwa wamesema Matiang'i anaweza rudi.
Li Kinyanjui.
Yeah.
Si nyi mna hamjui hii meeting ilikuwa juu ya Central Province. Matiang'i anarudi kwa nini? Watu wanarudi ni Muhoho, Kenyatta, Mutahi Kagwe, Delito Moreithi na Karanja Kibicho. Yeah, hii ni kutry kurudisha the mountain. Since hii list itokea, hujaona vile Ian amekuwa ametulia roho.
Oh, hiyo nimetulia roho.
Yeah, ametulia roho sana jo.
Juu mi kulingana na vile nimeona you guy na zile video nimeona kwa mtandao, the mountain is gone bado. The mountain is gone.
Yes, that's why I try to conquer the mountain back, and that's why nakwambia since the mountain is gone, Gachagua akistay on the outside, alafu ODM wamwe kuruka, hii nini bado ina crumble. Yeah, 'cause all una need tu ni Ruto asimanipulate the mountain vote. Asipoweza kumanipulate the mountain, itakuwa hard sana kushinda presidency. That's why this might actually end up working for people. Unajua? So yeah, mi naweza furahia sana wakitry kupush nani Muhoho as deputy president, because first of all pia nafikiri itajamisha pia Wameru pia, unacheki?
Ni recipe for disaster.
So ataendelea kulose the mountain kabisa. So Wajaka tu akiruka, ai, ni hivo. Huyu msee sioni sioni nini.
Wajaka na Waluya, you guy. I think Coast hajafikiria story ya Coast.
Hajafikiria juu ya cost.
Oh, amewalenga tu hivyo. Coast.
No, Coast wako na Joho.
Hapo ni vile wase wajuagi propaganda.
Eh?
Coast wako na Joho.
Oh, hataki story hizo.
Na kuna Joho, unajua yeye yake inakuanga wenye wanampenda wanampenda zaidi. Na wenye wanamchukia, I don't think kama watu wanachukia Joho. Ni vile tu wa mind.
Yeah.
Wanam le
Tolerate.
Yeah, tunamtolerate.
ile kumtupilia mbali.
Mlichekiwa ulionao raya jo ikiwa nini, eh?
Kwa Obina.
Ikiwa Obina imepigilia ma red bottoms, ma Louis Vuitton.
Obina. You guy, alafu jo inatoa za ovyo.
Yani nini, ushaichikigi kiatu ni whatever.
Anaulizwa.
Ni so expensive hata sijui kuipronounce. Inakuanga ni sili. Kwa sababu ilitwa Louis Vuitton.
Ni
Nikakumbuka LV kuna Louis Vuitton.
LV.
Alafu hizo sijui huitwa Christian something, Lulu bottoms ama hizo red bottoms huitwa nini? Unajua jina?
Hebu Google.
You guy hata hatuzijui.
Christian Dior.
Mimi najua tu Christian ni Dior.
Aya, yenyewe jo nimekaa chini na dudes who don't know luxury.
You guy, mi niliona tu wasema, "Do you know this shoe is expensive?" Naangalia nashindwa, eh.
Mi najua tu red bottoms, but I don't know who makes
Okay.
Red
Sawa.
them.
bottoms.
Niambie vile kupronounce jina. Ni Louboutin.
Hiyo ni Lu.
Christian Louboutin.
Hiyo ni Lu. Louboutin.
Louboutin.
Hebu check like
Yeah, jo. Ati, oneni jo. Wacha niwatafutie kiatu yenyewe.
Tutafutie kiatu hivi.
Hizi raya zinaishi.
Unajua sasa wanatufunza vitu expensive, si
Yeah.
Mnaishi kitagrua hapa nje.
hatuzijui. You guys, si tunajuaga tu teams.
Sasa tukiulizwa, si tunasemanga mimi ni mtu wa masneakers.
Mi najuaga teams ukikoa yako hata kama ni tao 6 umenunua kiatu. Eh?
Hii ni kiatu ukipata ka vile mu utafutaga vitu, ukitafuta ndio naipata. Nili search mpaka nikaipata na $600.
Yeah.
Oh, si.
But zicheki jo, hiyo inaitwa Alpinosol.
Yeah.
Umevaa, unajua kutu, yani cheki, unakataa kunipatia na nimevaa nimevaa Alpinosol.
Unaona?
Dema kikukazia una jam jo.
Koteshe. Niko teshe.
Unaona hizo viatu jo?
Niko teshe.
Kwani hizi raya jo zione viatu
Inaitwa
Acha nione.
jo?
koteshe.
Sikia.
Si imeandikwa hivyo?
Oh, ulikuwa unatry kutaja kiatu?
Yeah, but hiyo ni Christian Louboutin.
Si hiyo jina hapo juu ni Koteshe.
Tuko na wase wengi sana, niko sure kuna Iko Nini fans in France.
Mm.
Tell us how to pronounce that name.
Mm.
Yeah.
Ah, ini Louboutin.
Ah, Louboutin.
Louboutin.
Mm.
So hizo sasa wase huziitanga red bottoms, unajua.
Mm.
So ukionaga tu hiyo red, unajua ni pesa jo.
Mm.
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 Hiyo ni pesa.
Oh. Kwa hivyo haziko wadhi.
Mm.
Ni kiatu niko sure hata vile iko designed.
Mm. Mm.
Ukiingia nayo kwa Pro Box jo inaweza soul inaweza baki.
Inaweza.
Mm.
Iko, I'm in the wrong car.
You guys, hizi mi najua mwenye ndauliza.
Inafinya tu break.
Hizi ndaambia tu ex domain, kimbia wadhi nipati.
Hizi sasa hauwezi pata huko.
Ah, haziwezi kosa you guy.
Nikaa kupata Gucci wazi, hauwezi.
Haziko?
Kuna certain level of luxury. Kuna certain level of luxury ileta mtumba ikuagi tu.
Mm.
Haikuangi, eh.
Yeah. Because wase wanazibuy, they are always new.
Eh. Eh.
Msana buy hizi viatu.
Mm. Mm.
Hiyo kiatu vile umeona nayo nani anaitwa Joe, hautaimwona tena nayo.
Mm. Eh. Eh.
Hiyo ilikuwa ya Obina tu.
Yeah, ataenda vaa ingine jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Na alikuwa anainua hivi juu tuone hiyo red. Unajua mimi hata singejua ni expert.
Mm.
Mimi nilikuwa nafikiria ni za kiraya. Vile niona watu wale wanajua the price. Unajua kuna Wakenya wanajua. Did you see the shoe? Nikainua, what you? What you?
Haya, hiyo inaitwa red bottoms.
Eh?
Mm.
Mm.
Yaani hata uneed kuambiwa jina. Ukiona tu hiyo line ya red.
Mi husikia tu hiyo red bottom.
Mm.
Yeah.
Sikuwa najua hata hiyo ingine.
Eh. Oh, unaijua?
Yeah.
As in from music.
Mm.
Yeah.
Oh.
Kwa kina Cardi B, wakiongea juu ya red bottoms, nikawa wanaongea juu ya kitu ingine watu hatawahi kukuwa nayo.
Mm. Oh. Ah.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ah, hiyo sasa mi nishajua hiyo sasa wadhi for the next one month
Sisi ushai notice mwananchi wa kawaida,
Unatafuta red bottom.
jostoki. Mm.
mwananchi wa kawaida.
Hautaipata red. The only red bottom uzapata ni bootleg.
Eh, eh.
Ka bootleg fulani ka China.
Mm.
Na hata umechikia hata China wenyewe anaga shughuli nayo.
Hawana shughuli.
Mm.
Yeah.
Ama nurse whooping.
Mm.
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 Yeah, jo, inaweza enda papo, yeah. So nacheki hizi ni maviatu za
Tumezoea kuchukua zile second hand you guys. Unasikia?
Mwananchi wa kawaida anasemanga hivi you guys.
Juzi niliona nini zingine hapo, inaitwaje zile burungo zako
Mm.
Eh. Gani hizi ma
hapo, McQueens.
Alexander McQueen.
McQueens, cheki McQueens zingine mazee.
Alexander McQueens. Eh, eh.
Kasema hizi hata Rapcha hizi va. Hizi hata si China hizi.
Yeah.
Siku hizi
Mazee.
Hizi njumu,
maimbo jo ni mingi jo.
Maimbo ingine maze ukichi.
hizo njumu za Rapcha zilikuwa zinakaa ni kama zilikuwa za golf, akatoa hizo spikes za chini.
Nini hizo?
Ama ulibuy kama zimetolewa.
McQueen?
Mm.
Nini jo? Oh, unasema nini wewe?
Ni kama sheche.
Niliamka 5 jo.
Yeah.
Nilipigwa na rene tu wawili. Kaniambia wewe ndio udai McQueens. Nikamuuliza ni leather ama ni imbo? Hiyo guy jo.
Yeah.
Au kuchoma.
4500 na imeinama. 4500 na imeinama.
Na imeinama.
Mm.
Hizo ni McQueens.
Hiyo ni kitu moja nyuni bambaga nayo.
Na mimi sipendangi McQueens at
Like,
Eh?
all yani.
Eh.
yeah.
Mimi hata sijui zinakaa aje.
Mimi
Unajua Alexander McQueens?
Azi.
Ai, mtu wangu jo. Hizo ni za wale wa, eh?
Mi kitu moja naweza ambia.
Eh?
Check, I think ni for how many years?
Mm.
I think saizi imekuwa close to at least close to 10 years
Mm.
Mm.
sijavaa mtumba jo kiatu.
Mm.
Kila kitu yangu jo, I'm the first one and the last one kuvaa.
Mm. Mm.
Yeah, cause hii ujinga navaaje kiatu ya 4500 na imenini na tayari naweza pata kiatu ya 4500 mpya. Wasa na reason aje jo.
You guys ni McQueen. Mm?
McQueen akajitombe jo. Si McQueen ajitombe jo.
You guys unajua raya za Eastlando kuna zile bragging rights.
Mm.
You guys sijui kama unazielewa jo.
Mm.
Mm.
Yeah.
Zile za mia, hata ukiona kwa music video Rick Ross.
Mm.
Sema, si ndio hii mzee? Ni McQueen.
Nishaibuy ingine mtushe.
Ndio hizi.
Oh, hizo ni maimbo. Nimeziona tu mbaya.
Oh.
So zinauzwa tao.
Oh, hizi ni ma oh.
Hizi ni McQueen.
Yeah, zinauzwa tao.
Oh.
McQueen,
4K.
Oh.
Mm, mm.
ziko you guy. Unazijua, si ndio hizi?
Oh, hizi nazijua hizi.
Hizo ndio Alexander.
Hazikuwagi Nike?
Hmm?
Hizo Alexander
Hizo ni Alexander McQueen.
Oh.
McQueen. Yani sizipendi
Oh, okay.
Mbona
kabisa.
Okay.
Sijui hizo shape tu ni kalia vifani.
uzipendi jo na vile waga kali?
Zinakaa za maclown.
Na kisi
Unacheki viatu clown anaweza dunga.
Ona hiyo raya.
mu assume ni za madem. Hazikuwagi za madem?
You guys hizo ni men.
Hizo McQueens.
Mm.
Yeah.
Ati those are for men.
But it's women that
Ai, ai. Mm.
Mm.
normally love them, mama.
Mm.
Mm.
Cause acheki hata hapa hii ya Zaki apigia mi. Oni hii miguu ni miguu za dem tu. Yeah.
Unless mimi nimeangalia the
You guys ni za wanaume.
Okay, nishaibuy kiatu fulani ilikuwa kali jo.
Mm. Mm.
Lakini nilitembea nayo 2 weeks jo, ikaanza kuchapa.
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa ni ya cycling.
Wewe unasema?
Mm.
Yeah.
Mm.
Oh shit.
Wewe unasema
Haija design kanyaga na.
Si ya red soil.
Ai, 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 ai.
Yeah, kwa sisi suva kitu yoyote hiyo.
Eh,
Sisi unapata kiatu ya swimming hiyo unatembea nayo.
mm, mm. Hata kuna ingine nimeona you guy, ni mpya sijui ziko na sole ingine big, najua za kuna zimesea.
True.
Kuna zile maimbo but ni ma platform.
Zile ma platform.
Jina yake nimesahau.
Ni mimi kiona tu.
Haju niliambu kuna raya nini ya wadhini itagwa Willy ndio nichanuaga hizo malebo.
Z, I think.
Naambia buda.
Oh,
Hii jo nakwambia hii. Ai.
I think nazijua zile zinakaa zina big wa Nigeria.
Zina sole ingine bigi. Sijui kama unazimesea hii guy.
Leather, si ndio?
Wa Nigeria wanazipenda sana.
Kiboot. Kiboot, eh?
Yeah.
Boot fulani.
Ni kibuta.
Kibuti.
Na ni mmecheki na ma artist wengi sana.
Yeah, siku hizi
Maartist hata Burna Boy.
Yeah, Burna Boy.
Hata ile inaitwa Chucks.
Burna Boy alikuwa ameivaa.
hata isho nani, isho ya majuzi ya nani, Jamie Foxx alikuwa amevaa pia boot ingine iko na nini. Nakumbuka mpaka nikienjoy wife ngambia hii kiatu lazima ikuwe ni heavy.
Mm.
Cause hiyo sole ilikuwa sole ingine whatever. But sasa hii yake haikuwa inakaa feminine cause kuna hizi uborder on femininity.
Mm.
Zinakuwa gani ziko too whatever. Hiyo sole
Na ka high heel.
Mm.
inakaa high heel kabisa.
Mm.
But tuko na bonga juu ya Joho, tumefikaje jo kwa Joho?
Red
So
Joe, Red
bottoms you guy.
Red bottoms.
yeah.
Bottoms, Alexander McQueen.
Yes. So wacha Joho aendelee.
Mm.
Alafu alikuwa amevaa shati ya Versace, uliona?
Si ya.
Yeah, ila alikuwa mpigilia Versace jo.
Oh, Versace. Hey, you guys, sasa hapo ndio hatuwezi fika bei.
Versace, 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 Versace.
Hapo ndio hatuwezi fika bei.
Yeah, mpaka nashindwa na huyu msee jo.
Mm.
Like when is socialite design gani?
Ah.
Like same utaka kujua how desensitized they are to the people they represent. That as a politician unaweza show up kama umevaa shati ya Versace. Yeah.
I put them in the same.
Hiyo nitry kuisearch hata sikuipata online.
Pataka kwa class fulani.
Oh. Mm.
Kuna class fulani, hizi country za majuu waga wananunuaga magari hiyo midlife crisis, ununua magari
Express sana.
si expe hizi za kurudisha youth nyuma kiasi.
Ah.
Alafu kuna wale wase nini inakuwaga so small that they have to compensate with like the biggest hammer, the loudest motorbike and then the flashiest shirts.
Mm. Mm.
Mi wekaga kwa hiyo category moja.
Oh.
Like uko chini mazee, uko so insecure that you have to try some other shit.
Ako na Lambo bado.
Si unacheki?
Mm. Ujaiona hiyo collection ya magari yake?
So
Yeah, waga socialite mbaya.
Anakuwaga na Lambo jo.
kuna mse,
Unasikia gap ya nini ya lami ni hivi.
yeah, so unacheki.
Gap ya mali inashika kwa ground.
So kuna episode ya Top Gear nilikuwa na watch mahali Jeremy alikuwa na make hiyo joke.
As in ukikalia.
Anasema ukipata kihama mahali we enda tu kwa urinal uone ule mse amesimama the closest,
Eh. Eh.
But
amesimama the closest to the porcelain. Ni hiyo ni yake.
yake nini na yeye juu ya mi kuna kile kihama ile ya war hicho ndo waga kihamvi
Yeah. Mm.
Hiyo ni
ama
Okay, Anvi.
H3
hiyo.
H3.
Hiyo
ama ni H1.
KH3.
ningekuwa naweza kuiafford.
Eh,
Hiyo ningeibuy. Ndio niendage nayo tu hii route ya kwenda Ocha.
eh.
Hii route ya Ocha waga ni war zone bana.
Ni wo.
Unajua nataka ile ndayo unajuaga ya war ikigongana na kitu ile hata inaweza kugongana na bu na bu ndio iende jo.
Oh, kiko na kinakuwaga na nguvu. Ah. Ah. Ah.
Yeah.
Ile ni kwa gani ya war jo.
Ah.
H3.
Cause hiyo H3.
Nilicheki ingine nini jo,
H3.
Eh,
ni kama unawekewa lada upande jo.
eh. Kuna beste fulani ya Blaze alikuwa na mmoja
Ni kaa basi.
Oh.
hapa hali.
Yeah, na think nakumbuka kitu kama hiyo.
Unakumbuka huo msee?
Yeah.
Oh, niliona mpaka ule msee alikuwa na run for president. Amechukua ki Tesla.
Eh,
Hiki ki Cybertruck.
ki Cybertruck.
Yeah.
Wajackoyah. Ulicheki ako na Cybertruck.
Yeah. But kwa US, eh?
Mm? You guy amepigwa picha nayo.
Ama amekuja nayo Kenya? Hapa Kenya?
Eh.
Oh, amekuja na nini?
You guy jo ako na ki Cybertruck.
Oh.
Interesting.
Okay.
Eh, you guy hiyo pia ina nguvu.
Hapa Kenya watu wanajichocha jo. Sijui nani alikuwa ameweka.
Anakuanga na doo huo msee. Mm.
Yeah, so nimeenda kwa hii site ya Versace, na hii ni Farfetch. Farfetch au kupatiaga like some of the best prices, eh?
Mm.
Na nimeenda kwa hii site ya Versace and most shirts they at least $1,000. Ile time ziko on offer ndio nacheki sasa, ziko on offer zina drop
1000.
Basi ni ngiriso.
to the lowest ni hapo, like ile nimecheki the lowest ni $449.
Hiyo nika.
So inamaanisha shati peke yake ni 60,000. Sawa, ni do yako, lakini jo, it's a third world country, like say, and that's why to me they don't deserve to be leaders, because the fact that you're so desensitized to the people that you represent that wako kitembea hapa na shati ya 100,000, na sisi wenyewe wale tunajua ni gani, hatuko impressed. Then wale watu hawajui ni unajua kuna kamseka kwa kana watch kako Versace, hii
Yeah.
Mm. Mm.
Versace ni gani?
Sasa se ilikuwa na fasasa.
Yeah, nakwambia hii Versace ni pesa mingi.
Ilikuwa na fasas.
You guy nika nini?
Mm. Mm.
You guy nikapatiwa shati ya 100,000, 60,000.
Mm. Mm.
Ikifuliwa na iangalia hadi ikauke.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini sasa hizo si unajua ni za dry cleaner mtu wangu.
Ai, si wa trust.
Hizo huwezi pea mama fua jo mtu wangu.
Ai, si wa trust na.
Eh?
Si wa trust hata dry cleaner.
Lakini
Wacha imwage maji na ikauke nikiangalia. Sitaki
But by the time uko na shati kaa hiyo, unafaa kuwa na dryer, you guy. Unaka dry tu hapo.
Kwa washa dryer.
Washa dryer.
Sina kuambia wewe unafikiria story za nini hizo. Lakini niko sure inakaaje hiyo shati because niko sure nikienda Isich ndaipata.
Hiyo ya nani? Ya Omse.
Maimbo.
Most likely utapata imbo yake.
Utapata imbo yake.
Sinasema hizo imbo.
Na imbo yake itakuwa inakaa origin.
Oh.
Unajua the only difference between origin na imbo ni pale umeibuy.
Si ni nini?
Hakuna kitu yote ingine.
Sio shirt, si ni pilot.
It's just bullshit. Yeah.
Si ni pilot. Siko na zile nini za hapa.
Yeah.
Ni pilot. Sisi tunaitanga tu pilot. Yeye ndiye ameweka nini, ameenda the extra mile, anaiweka
Oh.
Yeah.
Versace.
Oh.
Sijui nini ai.
Oh.
So nani jibambe tu,
Wacha jua ajinai you guy.
Represent.
Wacha nilimcheki hiyo nyumba yake.
nice tu.
Anakoga mpango hizo mandai zote vile umesema za zote you guy. Ampange hizo mandai sijui ma Bentley manini Lambo zinafungua mamilango hivi you guy.
Acha ajichoche. Alafu tukibonga juu ya watu kama yeye, pia kulikuwa na hii story, Pattni from Goldenberg scandal to US gold scam watch list. Alafu kwa the US and UK have placed sanctions on Kamlesh Pattni and 27 other individual firms they believe have been running a gold smuggling and money laundering operation out of Zimbabwe. So mi for Pattni kile naeza mwambia ni mess na countries mingi kwa hii world, lakini country inaitwa America. Cause kama kuna do yoyote amelonda in America, hizi raya zinaweza kukujia. Najua. Cause America ikikukujia wataangalia do yako tukifreeze, how much money are we going to make from you? And I think wakifreeze do ya huyu msee ni worth kwenda kumchukua Zimbabwe. Ama mnafilaje?
Anakaa kugeta free ticket.
Alikuwa anauza gold huko ama kuliendaje?
Alitoka hapa.
Hizo ana run money laundering. Na hii money laundering waga mbaya ka if any of the money ends up touching the US system. Because US anaga shida. We fanya kila kitu, iguse Canada, iguse Mexico, as long as haijaguza kwao. Ikiguza kwao inakuwaga ni shida. Unacheki. That's why hata newsikia kama mkibonga juu ya ama politician wa Kenya mnasema jua na nini mihadarati. Muonaga the minute nimeona ameingia States najuaga huyu hata kama ana deal na mihadarati, mihadarati yake haiendagi States. Cause pale jo haijalishagi jo. Unaweza enda pale States jo. Uko part of delegation unabaki jo.
Ah. Oh.
Hatakagi kujua. So as long as
Nasema like ule
Ile unga.
yeah.
ule ako na kisogo baki kidogo.
Yeah. Ndakujaga hapo jo. Unaambiwa you have the right to remain silent. Anything you say. Uko, Ruto ni okoe. I'm a diplomat.
Kwanza saizi kwa saizi
Inakuwaga ni serious.
Oh my God.
vile hiyo story ya gold ina kuna hiyo fight between China, Russia na US, who controls the most amount of gold.
Na US.
Yeah, I think hapo sasa ndio kutakuwa na shida. Kaa hiyo gold yake imeguzaga US kiasi, hapo wanaweza mfuata.
Yeah.
Juu kuna hiyo shida saizi. I think wana try, kuna vile China na Russia wana try kupush hiyo, apart from BRICS, I think wanataka kupush hiyo watu warudi back to the gold standard, because I think wako na the most reserves. Wao ndio wamekuwa wakicollect the most saizi.
Lakini raia itoshekangi chu. Brother Paul.
Brother Paul.
Brother Paul.
Bado wako na church ama unajua?
No, alienda Zimbabwe kuanza kulikuwa na hiyo documentary. Yeah.
Oh, bado wako na hiyo church. Bado wako na hiyo church, si ndio?
Aliwasafisha. Unajua alipata kama hajachanuka.
Huyu basi ndio Kasongo really. Huyu ndio anajua church vizuri.
But
Because mimi mara ya kwanza nilisikia ameenda Zimbabwe kuhubiri. Hata sijui aliingiaje kwa mauko.
yes, wana scam wase yeye na preacher fulani.
So unajua huko kuna deposits, eh? I think huko kuna those two mines na nini, because south ziko. Unacheki kuna a lot of minerals. Those southern.
Alafu ana scam wase plus. Wewe msengine si ka preacher pia.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kuna ka preacher ka Zimbabwe.
Yeah.
But hii story ya part ni mimi nilishasemaga. Hii tu ni juu ya kina Ruto sijui nini. Ami part ningesha muinvite kitambo Kenya.
Wow.
Because the new president asked us to work together, I want us to export gold to whatever. Anakuja. Guy kamiti straight. Toa pesa yote jo.
Because mse aliepa na pesa yetu kibao.
Alafu ai. Hata naweza kuwa namrelease kwa media jo.
Unamwambia?
Amefura. Hata siwezi ficha na mtocha. Anafura hapo. Shit. Yeah?
Yeah, Pattni alienda na do yetu.
Yeah, alienda na do yetu.
Ah, domop, domop, domop. Na after that pia hiyo raia huchezea side za Dubai, si ndio?
Because hiyo nini, hiyo syndicate yake Zimbabwe, Dubai, South Africa, si
Ni Zimbabwe, Dubai.
Yeah.
ndio? Yeah.
Alafu after nishamtocha ndo naanzisha nini hosi inaitwa Inpat.
Mm.
Najua tu ni hii raya tu. Hii raya iko na do yetu mob.
Unajua part ni yeye.
Unajua if from hii raya peke yake tuko na at least kurecover at least 200 billion shillings.
Yeah.
Na inatembea huku ikihangaisha watu.
I think ni billionaire. I think ni anaweza kuwa billionaire US standards.
Mm.
Yeah. Hii raya do iliscam Kenya?
Yeah.
Mm.
Ai.
At 20, fuck more.
Hii raya iko na do.
24.
Moya kwenda jo you guy.
At 24 namkumbuka jo.
24.
Alafu jo hakulipaga lawyer wa Kenya. Hii iliniuma.
Mm.
Alisema atajiwakilisha.
Yeah, oh.
Hakulipaga lawyer.
Mm.
Hakulipaga lawyer.
Oh yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo kesi alikuwa na mafile you guy.
Mimi
Alafu alikuwa anaitwa genius business.
Mm.
Mm.
Sasa hakuna genius. If wewe ni mwizi ni mwizi.
Yeah,
Ah.
ilifika level mpaka yani ile time tumeanza kukuwa liberated kiasi,
sinakuwaga hivyo jo.
Mm.
ile tunaweza uliza uliza maswali. Si unakumbuka kulikuwa kuna ka deposition fulani parliament,
Mm.
Mm.
Moi akaulizwa kaa anajua Pattni.
Mm.
So alikuwa amedeny for the longest.
Mm.
Mara ya mwisho aulizwa kaa anamjua, akasema yes, you know him, si ni Muhindi.
Mm. Mm.
Nakumbuka. Nakumbuka hiyo like
Si ni Muhindi.
Ai, Toroitich alikuwa ametudharau.
Toroitich alikuwa useless jo.
Toroitich alikuwa ametudharau jo, na nasikia jo ulikuwa hiyo rungu haikuwa ati nini nini.
Mm.
Alikuwa anawekelea wasee za shingo kileta za ovyo. Nishasikia rumors.
Marungu. Lakini vile chenye alikuwa amepitishwa juu.
Mm, mm.
Unajua mzee, kuna time alienda nje, alitoka nchi, yeah?
Eh, eh. Mm, mm,
Kurudi akakuwa summoned na Minister of Foreign Affairs something.
mm, mm.
Hakuwa ameomba ruhusa. Ati alikaribishwa na bari.
Nani?
Hii ni hizi stories za Kwatenge.
Yeah. Oh, unasema Moi akiwa
Moi
Moi akiorezwa.
vice.
Mm,
akiwa vice.
Akiwa vice.
mm,
Akiwa vice alikuwa anakapitia.
So ye kuwekelea watu marungu.
mm, mm.
Zile machungu alikuwa
Mm.
Aya, aya,
ameonyeshwa Kenyatta.
Akiwa vice.
serious. Unajua kuna kugara story mingi za jaba za Moi.
How about
Juu kuna time nasikia walikosana na mtoi, ule mtoi wake wasikizanagi ni nani? Ni Jonathan ama ni nani? Huo mmoja.
Jonathan Manyuria yuge.
Au Alimanyuria, kuna mmoja walikuwa wasikizani.
Mm.
Sia kuna time ashachukua hiyo rungu jo akaificha jo.
Mm.
Kalinuka jo kwa hiyo nyumba.
Moi House.
Kalinuka jo, alimwambia baba jo ni nini unanizushia? Akaficha rungu jo.
Na hiyo rungu ilikuwa gani ni ya power.
Eh?
Yeah, ilikuwa ni
Unajua,
Eh.
simple.
Mm. Alafu hiyo shit ikaisha tu.
Mm. Mm.
Ira ino unafikiria kwa inainua nini?
Tena ingekuwa inainua panga jo.
Azi, I think era yetu inainuaga ni vile ni Bible jo.
Ni kuku.
Ati kuku.
Oh.
I think your kuku ilitoka kwa KANU, you guys.
Yeah. Mm. Yenyewe.
Yeah.
Yenyewe alikuwa anauza kuku jo. Okay, kwa sababu alikuwa anauza KANU.
Yeah.
Alafu tukibonga juu vile language you change, kuna hii nini story fulani nilicheki, ilikuwa ni screenshot ya nini, alafu kwa mentoring day, alafu students get first hand job experience.
Oh,
Alafu writer akauliza, is it first hand or first hand?
Mm, mm,
FAST or FIRST.
Alafu zizi as in first hand, first hand job experience na first hand job experience.
So moja ni
First hand as one name, first hand job experience.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, yeah. Ah, both ni possible. Both ni possible. Both ni possible.
Yeah.
Anaweza andika pia hapo under job experience.
Mm.
Like, ka first hand.
Alafu kitu moja ilikuwa funny ni eager students invaded businesses all over Pratt Tuesday, October 24th, as they looked for future job opportunities on Disability Mentoring Day. Unachekiwa? Eager students invaded businesses. Unajua, the first hand job experience. Kuna nini, yeah. But nakuonyesha vile language change, because I don't think in maybe 1902 hand job ilikuwa hand job ama unaunderstand?
A lot of them are looking out for that.
Like unaweza pata there was a time it was just innocent.
Yeah.
Yeah.
Alafu with time ika
Yeah.
'Cause lazima ujiulize, unafikiri grand budako alioipatiwa hand job?
mm. Ah, grandboy wangu hata kiss. Ah.
Si kiss na hand job.
Mm, mm, mm.
Kiss ina make sense. Yeah. Hand job ndio.
You guys, sisi wote lineage yetu I think si ndio generation ya kwanza kupewa mate.
Hizo siku pia ilikuwa serious. Unajua pia meno haikuwa ina brush ati hivyo hivyo.
Unajua siku hizi
Although sasa kitu fani, animals hukiss.
Eh?
Animals hukiss. So inakuonyesha kiss zilikuwa tu.
Like
Oh. Ah, zilikuwa, you guy, because
Animals hukiss.
Siku hizi sehemu nyeti ni mob, you guy.
Yeah.
Juu hata mkono ni sehemu nyeti.
Yeah.
Yeah, inaweza tumika ikupe raha.
Yeah.
Mdomo, eh? Na pia hii sehemu ingine sasa the original. Sehemu nyeti pia zimeevolve.
The original. Because mimi wacha niseme
Steak. So sehemu nyeti zimeinvolve for gay dude inapita. You like shit, the evolution.
Oh,
Zimeevolve. Niko sure ama nini ni boomers. Wa nani mababa zao. Ama 1920s, class of 1920s wanaitwa whatever.
Ni the lost generation.
Yeah.
Hawa kachikinopo ya siku hizi.
Hiyo wanaweza shindwa jo.
Wanaweza shangaa.
Hata za dedi hata taka.
Kwanza vile tu inaanza.
What happened to the hair? Where is the hair?
Yeah.
Juu mi kwa hiyo generation yenye unasema hata hawakuwa na jina ya sex. Ilikuwa inaitwa tu tabia mbaya. Ilikuwa inaitwa tu tabia mbaya. Mmefanya tabia mbaya. You guy, ukishika tu dem mkono. Kuna time moshadha jana kitu kama 11 years. Ukishika tu dem mkono innocent. Mnataka kufanya tabia mbaya. Hizi ni gani jo?
Mkono ilikuwa ni serious.
Ukishika dem mkono.
Mkono.
Yeah.
Ai.
Zi, but unajua ilikuwa ni serious jua nini? Sikakishikwa ndo kanarabiwa.
Oh, ile design ya
Ina kwa njaro ya raya za ocha. Yeah. Na raya za ocha huitumiaga mpaka leo tu.
Eh? Kwa hiyo kurab mkono hivi.
Hata saa hizi 2024 jo.
You guy, jo.
Unapata jo raya imetoka straight from Sugoi to Nairobi. Unapata na kadem Nairobi.
Ana pull the trigger.
Pata kadem, alafu mademu juanga hiyo shit. Dem anakuwa offended. Like, why is she offended?
Unafanya nini?
Yeah, hiyo ilikuwaga like
Ai.
Juu kana ka uncomfortable.
the mating call.
Juu hata kama kuna msee mshaicheza naye alafu akugotea ufanye hivi.
Yeah.
Ni some, hey, like why you tickling me?
Yeah, nishaifanya na dude.
Ai.
Yeah, this is how you come out of the hii raya jo ni nini?
Hiyo ndio ni nini
Dude, man, hizo fanyiwa dem
Hizo fanywaga dem mtu wangu.
Uko na wase wanafaa kuchunguzwa.
hii.
Kuna wase.
Yeah, like this is how confessions come out. Yeah?
Si in a sexual way, but yeah. Yeah, kuna najua kuna dudes zinatumianga hizo vako.
Kuna raya za nini hizo raya za ocha, unajua mpaka vita waga inatokea. Raya inasalimia tu wife ya mtu alafu inadu hivyo kiraya.
Yeah.
Unajua nini unafanya bibi?
Cause hiyo ndio aga, hiyo ndio kuna ile check.
Salamu gani hiyo?
Si ndio ile I see you.
I see you.
Hiyo inakuwaga nini? Alafu hii tablet iko karibu kuisha battery, so nataka tubonge juu ya story alafu ndio tuendelee na story zingine. So kuna aka mse ni mse wa TZ anajiita watu wazima, si ndio? But ye ni albino. So alikuwa na bonga juu ya story ya kina anaitwa nani ile?
Pose.
Pose. Yeah. So acha tusikize kidogo.
Ulipo mwenzako kalipwa milioni 400, milioni milioni ziwe 400, 100, 200, 300, 400. Wewe umelipwa nini? Umelipwa nini? Isitoshe mwenzako kaachia ngoma mpya na ina trend hapa town, inaitwa Holiday. Wewe umeachia nini? We kubali kuwa mdogo, yani we mdogo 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 ni mdogo, sio unanyungutuka nyungutuka, usinyungutuke.
Yeah. Sinyungutuke.
Msinyungutuke.
So acha tusikize hii ingine pia. Msikia, I hope hamjanyungutuka.
Tumeketi kidete.
Hatunyungutuki.
Okay.
Hatunyungutuki.
Hamnyungutuki. Sawa? Sikia ni ingine jo.
Tunyungutuki kamwe.
Mademu wa Kenya wamekomaa, alafu wamepauka kishenzi. Oya, ukikutana na demu wa Kenya amepauka kishenzi, yani amekomaa, yani hata umvalishe wigi kama umemuedit. Ila sasa Mungu hapo kwa sio Asumani kawajalia kisomo, wamesoma wale mademu, wapo romantic. Ila ukikutana naye kama kaeditiwa, yani ananyungutuka nyungutuka. Oya, msinyungutuke.
Rapcha unafaa kutuambia kunyungutuka ni kufanya nini?
Amekomaa, amepigwa editing.
Kunyungutuka. Kunyungutuka si ni kujamu.
Kunyungutuka ni kujama.
Kunyungutuka ni kujam.
Ni kujam.
Oh, ndio mama ofa niuliza, namwambia mimi sijanyungutuka.
Yeah.
Ninafikiria ni kuondoka. Namwambia nimeketi kidete.
Usinyungutuke.
Sinyungutuke.
Mbona unanyungutuka?
Lakini
Ah, niko hapa hapa.
Usinyungutuke.
umeshindwa na pale hii kizungu ndio shida.
Imepigwa edit.
Haujasikia hiyo, kuna hiyo amepigwa edit.
Edit.
Lakini pia kitu moja wamesoma
I mean, wigi
Mm.
wako romantic.
Pia mimi
wakoro
Hii romantic na kusoma zinapatana.
nimeshindwa kusoma hata
Zinaenda wapi?
unajua nilikuwa nataka kukuuliza, juu ninaona kama mimi ndo sijaelewa.
Oh. Eh. Eh.
Maybe alikuwa anataka kusema wako educated ama.
Yeah.
Oh.
Oh, education ni romantic huko.
Yeah, wako romantic.
Yaani wamesoma sana, wako romantic.
Mm. Nyako romantic.
Alafu wame
Si clever. Oh, clever ndio nini? Romantic.
Yeah.
ile kitu inanishangaza ni, maybe I'm not supposed to make this joke, but ile nyani haoni kundule. Huyu msee anaambia mademu wa Kenya ameparara. Yeye mwenyewe hajajiona.
Yeah.
Yeah, oh, yeah, 'cause kupauka ni kuparara. Yeah.
Oh, kupauka ni
Amepauka hadi ukivaa
Ni
kuparara.
wigi, hata akivaa wigi.
kuparara, kupauka ni kuparara.
Eh.
Oh, na kukomaa ni kuzeeka ama ni?
Sasa yeye kukomaa ni kuzeeka.
Oh.
Alafu ukitaka kujua jo vile ira ajui kutumia vocabulary yake jo.
Mm.
Sikia hii jo. Kupauka, kupoteza rangi kwa kuanikwa sana juani.
Those are things you should not be saying.
Aje ira jo kianuka juani jo ni crimes against humanity jo.
Eh. Eh.
Yeah jo.
Mm.
Yeah, alafu hiyo fifia ngozi na kauka. Unajua. So na pia synonyms ni kuparara na kukwajuka. Yeah, so ira yeye nasema mademo wa Kenya ni viatu.
Mm.
Yeah.
Hiyo ndio imesema in very many words.
In short.
So wacha tu have your debate.
Mm.
Mademo wa TZ ama wa Kenya jo, ni wagani wazuri jo?
I've seen both.
Yeah.
Na hakuna difference kubwa.
Yeah.
Hakuna.
Difference hakuna.
Hapa East Africa.
Na ikikam
Unless sasa
Shit.
to video vixens.
Hey, wale walikuwa kwa jua kali na nonini wanachoma picha. But
ni budget buda.
Ilikuwa kitambo.
Ni budget.
Lazima uangalie pia hiyo time. Ushajaribu kuangalia hizo video sasa. Yuko ushajaribu kuangalia hizo video sasa hiyo time.
Unajua hata mademu waliokoka ni chenye walipitishwa cho.
Yeah. Ati nini?
Ushajaribu kuangalia hizo video tulikuwa tunaona saa hii hizo manzi wa Nairobi.
Yeah, nini mbaya?
Hata uonage haya madem vizuri. As in, siku hizi video ziko clear.
Silikuwa siku za 240p.
Hata hatuko tunawajua sura.
Utapitana nao. Utapitana nao.
Yeah.
Yeah, but Aira amesema mademu wetu wamepauka.
Lakini Mavixen
Zi mademu wa Kenya ni wasupu you guy.
nimecheki video za Bongo pia. I think
Yeah, wako na vixens.
Wako na vixens, but with every country, let's say Kenya, TZ, hata US ama UK, when it comes to vixen, wanaenda kuchoose whatever they think is
yeah, like wako na of course.
Yeah.
beautiful for that video, si ndio? But haiwezi kuwa representation ya country mzima. Juu kaa ingekuwa ni hivyo, watu wangekuwa wanaenda state kutafuta madem.
Mm.
Yeah.
But huko hivyo siko ubaya.
Yeah, aya.
Mm. Juu
TZ pia same, Kenya
of course kila nchi iko na mademu wa super na tu Alexander McQueen.
na
Yeah. Kuna wale wanachoma kuchoma.
but yeah, but saa si tunaongelea huu msee.
Yeah.
Huu msee hafai kuambia mtu ameparara.
Umse kama amepatana.
Yeah, kwanza hiyo kutumia jina pauka hiyo.
Yeah.
Kupauka, hafai kuambia
Kupauka.
Ambia kuja nikulete
mtu amepauka.
Umse wale wa Kenya
niweke kweke kwa jua wewe.
wale wa Kenya amepatana nao, maybe ana deserve. Maybe sasa ana deserve pia. So kama yeye ndio anachukua.
Plus wako romantic.
Kama ako romantic, tuseme asianze kujam na life.
Yeah.
Ati au ndio una attract buda.
Umepauka, umepauka.
Alafu mademo wa Kenya ndio the last unafaa kudis mazee.
Au ndio una attract.
Mademu wa Kenya wanzeni wa super. Huyu msee.
Huku hivi mademo huku Kenya unaweza kupata refuge.
Wana maneno.
Huku unaweza kuwa delicacy kiasi.
Yeah, jo.
Mm.
Kule tu msanii wa bongo akiamua ndio jishindie Grammy.
Yeah.
Lazima ukule kucheza huu mse.
Leta wanaitangwa nini? Wanaitangwa kuna jina wanakuwaga nayo, albinos.
Zeru zeru.
0-0.
Zeru zero,
Yeah.
0-0.
zeru zero.
Leta matako. Anaweza kuwa gani? Leta kundu la zeruze.
Makalio.
Hata si the last. Si, unasema tu kundu peke yake.
Kundu. Ako tu.
Kamsanii kabongo kanatokea. Kishaleta kundu kunaambua inuse mara tatu. Grammy sasa ni yako. Oh, watu wazi hata hepa atakuja Kenya kusika asylum.
Juu kuna time nilikuwa nasikia hata hawakuwa wanafaa kuonekana.
Yeah.
Walikuwa wanajificha kabisa.
TZ mazee ilikuwa ni noma.
Mm.
Kuna time ilikuwa noma mpaka mazee TZ ilikuwa noma.
Yeah.
Kuna time mpaka ilikuwa gani ile design kwa kijiji yenu kukijulikana kuna mmoja.
Mm.
Anafaa kuprotectiwa yani na the whole community.
Eh. The whole community.
'Cause wanakam kuibiwa usiku, walikuwa wanakam
Eh.
Yeah.
kidnapiwa usiku.
Eh.
Mm.
Eh, manze.
Si uko na katu kejani tu umesota.
Mm.
Angalia mfuko.
Mm.
Unaenda kwa mganga.
Sina pesa na kuna 00 pale.
Mm. Ni Loliondo.
Yeah, jo.
Mm.
Uko nikipata magoti ya 00.
Ilikuwa noma.
Shida zimeisha. Aoni mpaka ila inajita watu wazima.
Ai, ai. Eh.
Yeah, ni mzima, ni mzima.
Eh, eh, mzima. Ah, kwa hivyo huyo spokesman wa Kenya, you guy, punishment ni kumtuma hizo area.
Yeah, jo. Yeah.
Yeah.
Oh.
Hakula ni dangerous.
Oh, huko ni noma.
Niko
Kule ilikuwa dangerous.
Pale umshtue.
Eh.
sure.
Umchukue tu hivi alafu umdrop na manga.
Eh,
Alafu hata unidi kumwambia kitu yote.
eh.
Unamdrop na manga, alafu unamwambia sasa uko Tanzania. Alafu unamwachilia peke yake kwa darkness.
Eh.
Eh.
Anaweza piga nduru. Anaweza piga nduru aijuani. Alafu unamwambia uko pande ya Kenya,
Eh. Eh.
Yeah.
wacha kushtuka.
Alafu kwanza unajua huyu wa Kenya anajua Kilami.
Mm.
So value is
00 wameomoka. Oh shit.
Shit.
Oh shit.
Kawe ni 00 na naochigiko ni niza jo,
Eh,
Exactly.
ni jokes, ni
pole pole manze,
Ni
jokes.
ni jokes tu. Eh, ni jokes.
jokes, si ati ni, but huo chali
Ah, ah.
Yeah.
ndio amewachomea, si kwa ubaya.
Eh.
Yeye pia amejichomea.
Asi amejichomea tu. Na amechomewa TZ hiyo.
Eh, in fact hata hafai kuchongwa mademu wa
Amechomea.
Oh, unajua sijaona video yake.
Kenya. Mm.
Ni Yellow Man.
Yeah, ni 00.
Eh, hujacheki video yake?
Alafu sasa juu hiyo kitu najua ku affect hata nani?
Ah.
Ah. Pia macho.
Mseka Brother Ali,
Mm.
Yeah.
waga ni Brother Ali is blind because
Mm.
Mm.
basically wengi wao wanakuwaga ni kaa legally blind, unajua hivyo?
Mm.
Ni hard sana upate albino anajiendesha kwa gari tu.
Mm. Mm.
Mm.
Anaweza toka hivi juu anaenda jo mshindwe. Leo kuna vile gate ya State House ilipatikana chini.
Eh. Eh.
Ah.
Wanaangalia footage jo wanaona.
Lango kuu. Eh.
Oh.
Wanapata msali nini, wanakuwaga ni kama wako
Lango kuu la Ikulu.
Eh, manze
legally blind.
Eh, weze.
lakini 00 wa TZ ambieni waache kuharibia jina.
Ache kuharibia jina manze,
Eh,
Eh, manze anawaharibia.
'cause hiyo time I remember that time we were like, we all came together to condemn the whole thing in TZ.
ana.
In fact hata nani alifanya movie, nakumbuka poa sana, Lupita.
Tuko nawapatia,
Mm.
Eh.
tunataka kuwapatia protection, hata tulikuwa tumewaitisha wengi wakuje Kenya kama shida
Mm. Mm.
Yeah.
imetokea.
Mm.
Mm.
So
Mi place nilishtuka nilikuwa na watch show fulani ya States.
Mm.
Show inaitwa nini? Ilikuwa ni show ya ma detectives.
Mm.
Yeah, so kulikuwa na immigrant.
Mm.
Immigrant alikuwa ni rapper fulani aitwa Crondon.
Mm.
Corona.
Mm.
Mm.
So Crondon wa albino.
Mm.
Eh.
So jora imetokea iko kwa embassy inatafuta asylum.
Mm.
Iko they go try to kill me if I go back home.
Mm. Eh.
So inakuanga na Nigerian accent.
Anatry kuongea na Kinigeria.
Eh. Eh.
I'm from Tanzania.
Eh.
Kuna time kalikuwa kamenukia watu TZ.
Mm.
Eh.
TZ kiliko
Mm.
Ulikuwa albino.
kimewanukia.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa ni shida jo.
Ilikuwa shida.
Mm.
Yeah. Kwa sababu hakuna vile mtu angesota
Ah. Mm.
Unaona?
na unaishi next door.
Eh.
Unapumua tu.
Hao ndio sasa ni rangi za tao huko.
Na wewe ni blessings.
Eh.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Yeah, zile kwa rangi za mamilioni.
Rangi ya milioni.
Yeah, ni rangi ya milioni jo. Kuna vile ilikuwa ni serious sana.
Eh.
But tukiendelea kuna story fulani nilifind interesting, eh? Ati OpenAI says it's fixed issue where ChatGPT appeared to be messaging users unprompted. So inasemekana jo kuna vile ChatGPT ulikuwa unahakisha tu kompe yako, afu kompe inakuuliza siku yako imekuwa vipi.
Mm. Mm.
Na unajua ni shit ikihappen States, computers zita crash jo.
Mm.
Cause unajua inasemekana AI inaenda kuwa so intelligent itafika human level. And I think the first AI kucommit suicide itakuwa Africa.
Mm.
Mm.
Because itaingia pale jo isikie,
Eh, eh.
Eh, eh.
how was your day? Uko wacha tu nianze. Kwanza Ruto.
Wacha niongee nitoke.
Ay, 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 ay.
AI itakuwa no. Ati kimezima iko Z.
Ay, ay, ay.
Eh.
Ay, ay, ay.
Nimechoka na hii story, hii kipumbavu.
Mm.
Yeah, but mnachekiaje? AI ikianza kubongesha,
Mm.
Eh.
utafilaje?
Mm.
I think tayari tunabongesha ni vile maybe zile bado ni AI, si ndio si ni akina Siri all this.
Mm. Mm. Mm.
But wewe ndio una initiate.
Ndio nasema maybe.
Wewe try imagine. Yeah.
So ikianza tu hivyo hapo tayari kama mimi sijui kama nishawambia hii story.
Mm. Mm.
Of course room yangu unapata laptop imefunguka, ka webcam mahali.
Mm. Mm.
Eh.
Nikitoka shower, hizo vitu zote waga unplugged.
Mm. Mm.
Just in case.
Oh, oh.
Eh.
Just in case kuna ka Chinese mahali
Yeah.
ama ka Nigerian mahali
Mm.
Mm.
kanaweza initiate hizi vitu via IP addresses, aanze kuona hapo hivyo ni kichenji.
Eh. Eh.
So the moment burungu imeanza hivyo, mi naitoa tu kwa stima, si kwa ubaya.
Mm. Mm.
Like I didn't start,
Eh. Oh, ukitoa kwa stima inanyamaza?
I mean,
Saa tujui, si ndo tunasema that's what
Inaweza kuwa na charge.
'cause
Oh.
tunatry kuimagine.
si ni kitu itaanza kwa lapi, si ndio, ama comp yako.
Juu kitu kama lapi. Eh. Mm. Mm.
So ni kuiswitch tu off, 'cause saa huu msee ameanzaje kuniongelesha?
Mm.
Kwanza umejuaje niko hapa?
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Umejuaje niko hapa?
Ai, ai, ai.
So
Kwanza na vile Wakenya hutense juu ya nini.
Mm.
Unajua Mkenya akishika nini smartphone na elewi, anakuulizanga hii simu ni nini.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ikianza kufanya zile vitu, unachiki hata hizi ads zenye zio pop up, hawajui ni the operating system yenyewe iko na hizo ads.
Mm. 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 Mm.
Alafu unachiki ads zingine siku hizi ni za maybe they sexualize stuff to get your attention.
Yeah.
Sasa napatanga, hebu nitolee hizi vitu, nani aliniekea hizi vitu?
Ka ile
Unajua mimi si wa hizi vitu.
Mm.
Na ni maad tu, maad block na nini, but siku hizi everything is all about maybe ma
Eh,
yeah.
ads na nini for it to make sense. You guys sasa akianza kuongeleshwa you guys, kuna watu watatupa simu.
hizo zisikuja Afrika. Ah, zisikuja Afrika. Unajua sisi ni tunaamini mambo ya ushirikina na uchawi.
Mm.
Kompi kaanza kuongea you guy hivyo, kuna raia inaweza rudisha tu kwa duka.
Yeah.
Eh.
Kuna raia inaweza rudisha tu kwa duka.
Mm.
Aseme namna gani bana? Hii kompi iko na mazinga, iko na mazinga umbwe.
Sasa
Na kanuke. Mm.
'Cause AI ikiwa intelligent pia itakuwa poa.
Mm.
'Cause AI iko inaweza kuwa pia judgmental.
Mm.
Mm.
Mwenda jo kuvua ngodha jo hapo.
Mm.
You say?
Kwanza vile su nyonga na internet.
Mm. Mm.
Mm.
Chikijo AI, yaani unanyonga.
Mm.
Unanyonga na tuko karibu kuzi.
Ay, ay, ay.
So hiyo internet bill yako iko karibu kukatwa. AI inateta jo.
Ay, ay, ay,
Itakuwa unanyongaje jo na I need the internet to operate.
ay.
Yeah.
Yeah.
Itakuwa ni serious, but
Serious.
Ama inakataa kufungua apps jo.
apparently ilikuwa ni bug.
Mm.
Ikiangalia maybe net inaenda kunini, kwambia no.
Mm. Mm.
Kuzimwa.
Not needed.
Hii si kama Afrika. Hiyo acha ikae huko.
Ama ukikuwa kwa comp for too long,
Yuga itafika tu huko.
Eh?
Itafika technology.
kwamba it's time for you to go to bed now.
Mm.
Yeah.
Oh, inakwambia?
Technology.
Si inaweza kuona yenyewe
Mm.
Mm.
umekaa kwa comp sana,
Mm.
Yeah.
kwambia ni time, alafu try ku nini
Mm. Mm. Ah, hiyo sinaja. Sasa ikianza kufanya vitu kama hizo, tunaanza kuulizana, nani alikununua?
ikatae.
Yeah.
Mimi ndo nilikununua ama wewe ndo ulininunua?
Yeah.
Okay.
Unajua pia inaweza enda, pia inaweza go through your contact list kuambia,
Wewe wewe ya.
Kuna huu msee,
inakaa uendi mahali in life.
Ile your net worth is your network. Your network is your network, eh?
Yeah.
Ai, ai. Ah, wacha hizo hizo pa.
but
Ah, hazibambi.
So unajua inaweza soma hata messages.
Mm. Mm. Mm.
Uko like, hey, my friend, we are here.
Yeah. Inaziarrange.
Kuna mse ali nini chat GPT, inaitwa
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
GPT
Mm.
Yeah.
kwa phone mbili, akaanzisha conversation kwa moja, alafu zika pick up, zikaanza unakumbuka hiyo story?
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Zikaanza kuongeleshana for hours.
Mm.
Zinasengenya mse.
Zina nini? Hiyo kitu ni funny, like one of the things nilikuwa na plan kudo.
Mm. Mm.
'Cause kuna siku moja wife ashanitolea hizo za ovyo. Kuna siku nilikuwa tunabonga na wife alafu nikamwambia ati hata AI ikuje, itachukua time kabla i replace the podcast za Sheng.
Mm.
Aliniambia iko nene jo.
Mm.
Wife alianzisha conversation jo. Sasa nika AI kanabonga Sheng but jo.
Mm. Mm.
I think na need kumuuliza hiyo nini alafu
Kanasema kajito.
Eh, eh.
nitapostia wase. Iko tu pale. Sasa ni vile I think Zack nitakuhitaji ndio audio ikuwe clear.
Mm.
Kwa sasa ikuwe na audio kwa phone.
Mm.
But ka AI kalikuwa jo, huo msee pia mimi nafikiria like kuna vile kuna bonga Sheng.
You guy, kwa hivyo sasa hakuna siri tena.
Kuna bonga Sheng.
Unajua pia
Eh?
Oh, cheza technology.
Eh.
I think ule mse mwenye ona sijui nini alikuwa maybe behind hizi ma AI.
Mm.
Mm.
Alisema this is the worst thing. It's the good and also the worst thing
Si mse.
Yeah.
yenye that will ever happen to like humankind now. Kwa sasa tuseme mambo unajua unaweza kuwa incriminated, ijue tu voice yako and then kujipata umepatiana confessions zenye hata wewe hujui.
Yeah.
Nilimwambia anaitwa Kasongo, ende akajiita amecho. Kwa like alafu
Yeah, inatoa hizo jo. Iko nene.
Eh.
inachezwa kwa TV.
Uko pale ukijitetea.
Yeah, jo.
Huyo msesi aliquit.
Yeah, aliquit.
Aliquit Google.
Aliquit.
Huo mse wa AI
Yeah, alisema hii.
Huyo alikuwa
aliona ametuingiza kwa noma.
Aliona ni serious, eh?
Yeah. Ujacheki,
Aliona ametuingiza kwa
Yeye anasema aliona mahali inaenda na akitry
si umecheki kale ka clip. It's being misused.
kuambia wadosi wake like, listen, kuna vitu hatufai kurelease saizi before kukuwe na
Safeguards.
Yeah.
safeguards. Wao si unajua wao, to them it's all about
Yeah.
Yeah, money.
profits. Au mse akaona zia akaquit.
Si ulicheki J na Diddy jo wamewekwa handcuffs na wamepelekwa ndani.
Oh. Wanapelekwa. Wacha hata hiyo jo.
Yeah.
Huko na nani?
Alibambwa.
Si AI.
Now
AI
Oh.
ukicheki nikuonyesha video,
AI.
Oh. Ai, ningeshtuka you guys.
nikushow video inakama wanawekwa chain wakiwa na Diddy na wanapelekwa kwa ndai.
Hiyo Jay-Z na ka Wanaenda. But amko na ingine ile ilinichekesha pia jo. Ile handshake. Ruto na nani?
Oh, hiyo nilicheki.
Wanahepeshwa na ka alligator. Uliona jo?
Yeah.
Wanaitoka mbio.
Nilicheki joka kana kama mtu kiraya.
Hapo naona wametoka mbio. So uzuri ni wakitan una notice si yao.
Si wao.
But with time
Itakuwa perfected.
Wataiperfect.
itakuwa perfect.
Ujue tu ni hii mwaka tu. Ni hii mwaka sasa imeingia.
With time itakuwa perfect.
So next year raia zinaweza sema ati niko kwa kapono fulani.
By the end of next year.
You guy
Yeah, na ni wewe.
Yeah.
nionekane jo nikikazungusha.
Yeah, unakazungusha.
You guys sasa najiteteaje kwa raia za
Na
Yeah,
ocha?
sasa na sina human being.
si sasa unaambia tu saa AI yako just increase a few inches.
Shida ni hata sina human being.
Ay, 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 ay.
So hapo utakuwa tu ile ya kio ya yangu naibongesha mpaka kijana mede matini.
Hiyo story ya AI.
Mede matini, ongeza kidogo, ongeza kidogo.
Nini kidogo? Okay.
Ay, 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 ay.
Unaongeza.
Hii story ya AI basi itakuwa ni blunder you guy.
Yeah, saizi
Itafanya mpaka maboma zitavunjika.
Yeah.
Alafu unajua kitu hii raha yako
Eh?
True.
inanibamba nayo, wewe unasema ati tunatishia AI yako ati oh, mimi ndio nilikununua.
Mm. Mm.
Hii ni AI iko na nude zako. Cheza.
Eh.
I think ikifika hiyo level itakuwa so bad cause hata nini itabidi to go back to medieval jacking off.
Mm. Ah.
Ukitaka kunyonga unazima internet, stima,
Ah. Mm.
Na Steve.
Mm.
unatafuta kagazeti, unaangalia thai, unanyonga.
Mm. Mm.
Cause saizi AI yako itakuwa so intelligent, inajua website zote wewe uingia. Alafu ile time unanyonga inachukua zile facial expressions zako.
Alafu na
Alafu by accident ukipita na ngodha inachukua size yako. Guy uko enslaved to that.
Ah.
Iko tu niingize kwa charger kabla ni release hizi vitu. Guy unacheza.
Ah, you guy jo, hiyo ni kurudisha tu mashini kwa duka.
Yeah, but AI. Sasa nakwambia ni worse.
Niwaambie ndugu zangu, eh.
ni worse.
Hiyo ni worse
Ah, you
Ni worse.
sasa.
guy unaiambia fanya hivi. Do you want to go back to China? Unaiongelesha tu. I am warning you, Mr. AI. Eh? I'm taking you back to China. Eh. You guy unaingia kwa Uber. Sema I am ordering a cab now.
Too interesting ni nini? Where is the cab? Order ilikansoliwa.
Ikanseliwa.
Hautaweza kuorder cab. Like kitu moja nanibamba nayo ni
Ita
Eh?
anything that's digital hautashinda AI yako.
Mm. Mm.
So cab hautaweza kuenda majuu, hautaweza, itafanya card zako, itareport cards ziko stolen, iende ichange kwa airport uko
Mm. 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 Mm.
Yeah.
wanted for uko
Eh, kwa hivyo hakuna kwa hivyo hii
Uko flight risk.
wanted for
kulipa online
Wewe ni
bestiality.
itabidi tukue rada. Mm?
Yeah.
Oh.
Itakuwa hiyo wanted for bestiality.
Yeah.
Alafu inaiseti kwa airport ile big jo. Like I think tukifikiria juu ya the limits za AI ni serious.
Yeah. Alafu uko hapo
Zako umesema kitu ya maana. Hiyo raia iliquit jo.
Yeah.
Iliangalia ikaona zile mashida tutakuwa nazo.
Shida zinaenda kuwa nazo.
Eh, ai ai ai.
Jime, cause siku hizi you have to look twice.
Mm.
Yeah.
Kama unajua sahi ukiona Jay-Z na Diddy pamoja, unajua this is not true.
Mm.
But ukicheki tu raya zimekaa pamoja, alafu zianze kukiss, uko like, hey,
Mm.
Yeah.
that is, and then unaanza kuangalia kuna tule tu
Mm.
Kuna movements fulani ndio, yeah.
features, movement fulani na ka animated.
Mm.
But with time watai perfect.
Lakini sasa yeah, like sahi nashinda nikiambia mtoi like hapana, he's not doing the same.
Mm.
Cause kuna hizi manini za watoi, Cristiano na nani ati wakinywa watu.
Eh, bas.
Unacheki?
Kuna AI, kuna AI baka ya Haaland.
Ni AI ati wako Burger King.
Eh?
Nawaambia hizi raya haziwezi kaa pamoja.
Ah.
Kwanza wakule fast food. Unacheki?
Ah, kuna ingine inakuanga TikTok ya Cristiano, 50 Cent, as in watu wote. So ameweka tu picha yake and then nyuma ni sauti ya 50 but si yeye. Ushaziona? Ah, ziko. Anabonga kama 50 kabisa. Na anabonga vitu za kuchoma mbaya.
Yeah.
So unajua nilisikia kijana akisikiza ya Cristiano, nikasikiza nikajua ai, Cristiano hawezi sema vitu kaa hizo.
Exactly.
So ndo nikamshow hiyo si unajua ni mtu huyu anaamini.
So our mtu yeye ataamini.
Juu alikuwa anachongwa Mbappe.
Nikamshow Cristiano hawezi chongoa Mbappe.
Yeah.
Ndio kusikiza vizuri nikasikia ni AI.
Yeah.
Hata kuna ingine ya nani ya buda anaitwa nani, Arteta akichongoa Pep Guardiola, umecheki? He told his shit, see that bald head piece of nini, anajiachilia.
Na anabonga hivyo, eh.
Na watu wengi unajua wanaziamini you guys, especially watu wanapenda futa.
Si nilikuwa na explain ya nani Messi si kinyozi, ni football player.
Yeah.
'Cause alikuwa ananyoa watu vizuri sana kwa kinyozi.
Oh, yeah. AI.
Sasa amevaa jazi lakini ako busy.
Hata kuna ingine you guy, hii nayo inakaa real kabisa ya Cristiano akisanya nini World Cup.
Yeah. Yeah, nishaicheki.
Na akivuka nayo.
Ushaicheki? Messi anamfuata kijiko mbaya. Anamwambia ni nini hujashinda hii cup. Unajua watu wakiziona, manzee zita mess.
Sasa it's hard for them kuambia what's real, what's not.
But mi na look forward to hiyo siku jo. Vile AI itakuiniuza, how was your day? Yeah. Mwambia, nimechoka kunyonga, sasa nataka tu kujinyonga.
Kuna mother alisu one of these chat GPT AI companies, eh. Mtoi wake alikuwa anaongeaga na nini, na AI, wana communicate, but saa hiyo ilikuwa anajaribu kumconvince asicommit suicide cause yeye alikuwa anasema anataka kujidedisha, so inamwambia z z z, and then ikawacha, akanyang'anywa sijui ma devices zote, akahepa sijui kwa best yake, akachukua device, aka communicate nayo for some time, and then I don't know what happened, I think waka lose connection.
Nicheki tu kaa hiyo. Oh.
So mtoi akafikiri AI imemabandon, so akaenda akajidedisha.
Oh.
Madha huyo mtoi I think alikuwa anaenda kusue. I can't remember the story completely, but ukigoogle utapata.
Just watch the movie Her. Her ilitokea I think ni 2014. Ilikuwa ina nini? In future vile watu watakuwa na kuwa na relationships na AI. Ilikuwa ni raya fulani, ilikuwa ni programmer. Ilikuwa ina very deep relationship na operating system fulani. Hiyo movie inaitwa Her. I think it won some awards.
Yeah, ilikuwa nani? Ilikuwa ni sauti ya Joaquin Phoenix, ilikuwa Scarlett Johansson ilienda Piki Mnoki.
Yeah, ilikuwa ni Scarlett Johansson,
I think Joaquin Phoenix ndio ilikuwa sauti ama kitu kama hiyo.
Wow.
yeah.
Wow.
Oh, azi the guy,
The guy falling in love with
Oh,
ilikuwa Scarlett Johansson ndio her.
the AI, but that was AI now. That time, of course, your technology iko.
Oh. Na bado
But zile vitu unabonga saa hii, like,
Saizi.
Hata vile umesema hivyo imenikumbusha.
je.
I think kuna ingine American Horror Story ama American Horror Stories.
yeah.
I think ni stories. Iko na kaa hiyo ya msee fulani ule, sa AI yake pia ni dem. So huyu dem anaenda pamenoki huu msee. Alafu huu msee anakaa, mnajua ukikuja ni sasa ni a smart home. So hii AI ina run keja. So akikam kudinya dem, si anakam naye kwa keja. Hii AI ina turn red, iko nini? At some point iko najua dem, sinajua allergy za dem. Ilituma jo allergy jo. Dem akadedi, si ndio? After kudishi hiyo kitu iko allergic to. Alafu si msee akaenda home amejam na AI, iko sijui kwenda huko nini nini. AI jo ilituma video evidence kwa makarao ya hii raya kidrop dishi kwa nini? Kwa entrance. So raya jo imeenda jela jo.
Oh shit.
AI iko juu, I'll see you in hell. Yeah, ni serious. I think the
Yeah, I think
American Horror Stories.
yeah, hiyo sasa inaitwa American nini? But it's a fiction. I think kwa season, the present season ya American nini? Msatafuta, I think ni episode 2 kwa hiyo season. Ilikuwa very interesting. Nilikuwa pale nilikuwa like, yeah, but mi AI yangu tu nataka tu kupeleka IEBC.
Haya, wache kama IBC.
The final tally.
Maja final tally ni nini? Man from Sugawi 3 votes.